Karibu sana mtazamaji, karibu sana kwenye channel hii ya Kliniki ya Afya Mapenzi, na kuletea mada inayosema mahusiano yanavyovurugwa na majeraha ya awali ya utotoni. Mtazamaji, nakuletea saikolojia hii ambayo itaweza kuelewa kwa nini mpenzi wako anakuwa mgumu kueleweka kwako, kwa nini anafanya vitu ambavyo vinakuumiza na umelalamika, umemwambia, lakini anaendelea navyo, au kwa nini hafanyi vile vitu ambavyo ulikuwa unavitarajia vifanye. Tunajifunza mambo mengi tokea utotoni mwetu, na yale ambayo tumekutana nayo kwenye utoto mengi huwa hayafutiki. Baada ya miaka 4 tunakuwa tumejua vitu vingi sana. Unapomwona mpenzi wako anakuwa mgumu kukuelewa, anakuumiza mara kwa mara, tambua kwamba si yeye, siyo yeye. Kuna vidonda ambavyo viko ndani ya nafsi yake ambavyo anavitafutia uponyaji au anavilinda visitoneswe tena. Kwa hiyo unaona mtu anakuwa mkali ghafla. Kwa sababu gani? Kuna eneo ambalo umeligusa ambalo yeye binafsi kutokana na experience yake anatoa maana tofauti na ile uliyotarajia. Unasema jambo dogo namna hii, mbona umekasirika namna hii? Sasa haya majeraha ambayo anayazungumza ni majeraha ambayo yamewakuta watu na hawajui jinsi ya kuweza kuyaponya. Kwa mfano, mama anapokudharau, anapokuonyesha kwamba hufai, unajiona sio wa muhimu. Unapoambiwa mjinga, unaambiwa ni hili nao limekushinda, unajiona kama vile hufai, unajiona kama vile sio wa muhimu. Kwa nini mama hana muda na mimi? Anacheza huko, anafanya shughuli zake, amekuacha huko peke yako. Wakati attachment, ila hali ya kuwa karibu na mama yako ni kitu chenye nguvu sana kwa uhai wako. Sasa unapoona mwenzio hakupi kipaumbele katika maeneo mbalimbali, tayari unakuwa umetoneswa vidonda ambavyo ulitoka navyo utotoni. Mimi niliacha ushabiki wa mpira mwaka 1982 baada ya mimi kuwa mpenzi wa Simba, wakati baba yangu mzazi ni mpenzi wa Simba. Sasa Simba akishindwa mimi nazomewa, Yanga akishindwa mimi namzomea baba. Nikaona hali ya kumzomea baba sio sahihi. Niliamua kuacha kwa ushabiki wa mpira mwaka 1982. Nakumbuka mtu ambaye tulikuwa tunacheza naye mpira naye alikuwa ni mpenzi wa Simba, alikuwa anaitwa Abubakar Salum, lakini akaja kawa mchezaji maarufu sana wa Yanga. Nikaona kwamba aha, kumbe watu wanafuata maslahi tu. Unafahamu miaka ya 80 Abubakar Salum alikuwa mchezaji hatari sana kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo niliona kwa nini nizomeane na baba. Yes, utasema ni mpira tu, ni mpira tu, lakini hii inajenga kitu kingine ndani ya nafsi yako ambacho wewe ukijui. Kwa hiyo kuna mambo unakutana nayo ambayo huyakumbuki, lakini yana nguvu ya kuendesha akili yako na hisia zako. Huyakumbuki, lakini yana nguvu ya kuendesha uhusiano wako. Sasa ile hali ya kuona kwamba wewe sio muhimu, unaonekana sio muhimu. Kwa hiyo ulipokuwa mtoto, unapokuwa mkubwa, jambo lolote lile ambalo mwenzio analifanya kama vile onekana kama ni dharau, lolote hata kama ndogo kiasi gani, linatonesa kidonda kikubwa sana, na mtu anakasirika au anakuwa na uchungu mwingi. Anaweza asionyeshe kwamba amekasirika, lakini ndani ya nafsi yake kidonda kimetoneswa. Sasa kwa uhusiano ambao unaendelea, na uhusiano huu unapokuwa hauna mazingira ya uwazi na ukweli, utakuta mtu kuna kitu anacho moyoni, lakini anaogopa kumwambia mwenzie, anashindwa kuelewa kwamba mwenzie atakipokeaje. Kwa hiyo unajikuta kwamba ninapokaa na kitu moyoni mwangu, uwezo wangu wa kukupenda wewe kama unavyotarajia unapungua. Lingine ambalo lipo, watu wengi hawajui umuhimu wa kujifunza kupenda. Iwapo umekuwa kwenye familia ambapo hakuna mapenzi ya kweli, wazazi, ndugu zako wa karibu, watu wazima walikuwa hawaonyeshi mapenzi ya kweli, hawana muda na wewe, wakali wakali, utakuwa Utakuwa na ugumu wa kujifunza kupenda. Kwa sababu gani? Huwezi ukatoa kitu ambacho huna. Kama hukujifunza kupenda kutoka kwa wazazi wako, watu wa karibu pale kwenu, usitegemee utaweza kumpenda mtu mwingine uliye naye sasa hivi, mtu kwenye utu uzima, wakati hukujifunza kupenda. Kwa hiyo inapasa ujifunze kupenda katika utu uzima. Ndio hapo nimekuletea ile kanuni, nimekuja video nyingine ambayo imetangulia, kanuni ya kudumisha mahusiano yaliyo raha, yenye raha, ambayo inaitwa Corridor Principle, nimezungumzia kwenye video nyingine. Kwa hiyo napenda nikwambia hivi, usipokuwa makini kujiangalia wewe mwenyewe kwamba kweli nimekulia kwenye familia ya makelele makelele mengi, baba mlevi, mama mlevi wa TikTok na Instagram, walikuwa hawana time na wewe. Kwa hiyo ili uweze kujua kumpa kipaumbele mpenzi wako, sababu wazazi wako hawakukupa kipaumbele, wao walikuwa wanafahamu kukulisha, kukupeleka shule inatosha. Kumbe hiyo haikutosha kujengea wewe uwezo wa kupenda. Kwa hiyo utamlaumu mwenzio, utamlaumu mwenzio kwa sababu wewe unajiona umekamilika, kumbe na wewe una madhaifu yako. Ndio hiyo nimeizungumzia kwenye Corridor Principle, kanuni zile za kudumisha uhusiano uliokuwa umejaa raha. Kwa hiyo ni jambo la msingi ufahamu kwamba mwenzio ana maumivu aliyotoka nayo utotoni. Kwa hiyo sasa hivi anapokuwa anakuumiza, anakuwa mgumu kukuelewa, sio yeye, ana historia. Kuna sehemu ambayo ya utotoni ambayo haijaponywa, anahitaji kuponywa, na wewe ndiyo sehemu yako. Mtaalamu ambaye amefanya utafiti wa mambo ya uponyaji kwa muda mrefu anaitwa Richard Stewart. Anasema mara nyingi ili mtu aweze kujitambua kwamba ana kidonda, anahitaji mtu wa tatu, mtu mwingine wa nje kumwambia. Hii system yake ya kuleta uponyaji kwa watu wanaowashauri inaitwa internal family system. Sasa anasema hivi, huyu mtu hawezi akajibadilisha yeye mwenyewe, anahitaji mtu wa kumsaidia aone madhaifu yake na historia yake ili aweze kupona, lakini inatakiwa upole, utaratibu. Kinyume na hapo utajikuta mnavutana tu, mnavutana tu, mnavutana, kwa sababu anahitaji wewe ujue, umwelewe, alafu ujue jinsi ya kumwelewesha kwamba madhaifu yako haya yametokana na hili na hili. Kwa hiyo ujue jinsi ya kumuingilia kwa upole ili akuone kwamba huna nia ya kumtawala, una nia ya kumsaidia awe mpenzi bora kwako. Ukiingia ovyo ovyo, ndo hayo utakuta mtu anaamua tu ananuna, anaamua tu kusaidii kama zamani, hakupigii simu kama zamani, hakuchangamkii kama zamani. Sasa hayo sio mazuri. Unayapenda yaendelee hayo. Kama yapendi kuendelea hayo, endelea kuangalia hii channel. Nitakuletea vitu vizito sana ambavyo huko nyuma sijawahi kuvitoa katika video zaidi ya 2000 ambazo nimezitoa. Nakwambia hivi, katika mwezi huu uliopita wa 10, nimesoma vitabu 5 vya watu ambao wamefanya tafiti kubwa sana. Mmoja kati ya hao watafiti, no, wawili kati ya hao watafiti anasema hivi, kuna mambo nilikuwa siyajui. Kama huyu mama mmoja ambaye sasa hivi ni mzee, anasema sikujua umuhimu wa kulia. Nimekuja kujua umuhimu wa kulia kama mtu mzima nikiwa na umri wa miaka 40. Kulia kuna sehemu yake. Unaweza unajizuia usilie. Wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke, unajizuia usilie, kumbe unatengeneza uchungu, unarundika uchungu ndani ya nafsi yako. Kulia ni sehemu ya uponyaji. Sasa mama anasema yani nimejifunza kulia nikiwa na miaka 40. Lakini huyu ni mama ameanza kushauri watu akiwa na toka mwaka 1991. Toka mwaka 1991 ameanza kushauri watu. Na mambo anayoongea unaona kweli yana ukweli. Moja kati ya vitu vinavyoongelea na zinakuletea hapa. Kwa ni jambo la msingi ufahamu kwamba kuna umuhimu wa kujibadilisha na kumsaidia mpenzi wako abadilike. Hii ni kliniki ya afya ya mapenzi. Nakutakia maisha mema. Bye bye.